Alaikum salam, vipi hali?
Safi. Leo naona una furaha kemkem, umefurahi sana. Nini kilichotokea kilichokufanya zaidi ufurahi?
Furaha mimi kawaida yangu, lakini ukija unapata ushindi, alafu ushindi yenyewe unakuja dakika kama hizi, watu lazima kwamba walete miamko makubwa, furaha lazima izidi, kwa sababu tulikuwa tunaangalia tunaona hii mechi kama tunasuluhu, alafu tunakuja unaangalia mfungaji Mukwala anakuja kuwainua watu, kwa hiyo lazima iwe na vibe ya aina yake.
Watu walikata tamaa zaidi. Je, unadhani nini alikiona kocha Fadlu mpaka akaona abadilishe zile sabu mpaka akatokea goli ile dakika za mwisho?
Simba ina kikosi kipana, kila mchezaji alosajiliwa Simba lazima acheze. Kwa hiyo kocha Fadlu ameangalia yupi na yupi ambayo kidogo energy imeshuka, yupi niingize nani na nani ili tuweke pressure. Baada ya kuingia wengine ukawa unaona muda wote tunacheza polini kwao. Baada ya hiyo tukapata matokeo.
Tarehe 7 unaenda kupiga na KMC pale nyumbani kwao. Je, unategemea ni nini kitakachotokea?
Kitakachotokea ni kumfunga tu. Sasa hivi Simba sie kila sehemu tunatakiwa tupate pointi tatu. Pamoja hapa tumepata pointi tatu kwa tabu, lakini tunajua walichokifanya. Lakini siku zote tunasema chiriku mzee hachezi kwa makaki. Mwisho wa siku tumepata matokeo. Kwa hiyo KMC ajiandae kwa sababu tunakwenda kupata matokeo tukiwa pale.
Katika mbio za ubingwa pale juu sasa hivi amesimama mpinzani Young Africans, wa pili akiwa Singida, then watatu ni Simba Sports Club. Sasa hivi Singida ameshuka, Simba amepanda. Je, unategemea nini kitakachotokea? Kurudi kileleni ama vipi?
Kinachotakiwa ni kupata matokeo mechi zote, na tunasemaga siku zote Mlungu shibidu wakunaika uyapasi wapasi aende kunai. Tunasema Mungu anageuka, wajuu watashuka chini na chini aende. Kwa hiyo hii ndo dalili nzuri ya kuanza kupanda juu. Kwa hiyo kila mechi itakayokuja tutakuwa tunapata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunakaa pale juu kabisa kileleni.
Simba wamefanya kazi nzuri, wamepambana mwanzo mwisho, jasho na damu. Nafikiri umeona ni ushindi ambao unaleta raha sana. Blaza, kilomita 1200 kurudi Dar es Salaam sio mchezo, lakini sasa hivi kilomita 1200 tunaona kama kilomita 100 tu kurudi Dar es Salaam.
Wape neno moja KMC, waambie nini kinachokuja.
Tunakuja Dar es Salaam, tunakuja KMC, tunakuja kukusanya pointi tatu inshallah.